Siku nyingine ya Januari 3 mwaka 2018, mwaka huu mpya, nikitumai kwamba mtazamaji wa NEC TV umejipanga upya kwa ajili ya kuchapa kazi katika mwaka huu, na mimi nikutakie mafanikio katika mwaka huu wa 2018. Lingine nikutakie utazamaji mwema wa kipindi hiki cha NEC TV ambacho kinakuletea habari mbalimbali zilizojiri katika magazeti ya siku hii ya leo. Nazungumzia magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribisha sana katika kipindi hiki ambacho kinakupa fursa ya kupata habari mbalimbali zilizojiri katika kurasa za kwanza na kurasa za mwisho za magazeti haya yaliyotufikia katika meza yetu ya NEC TV. Nianze kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongozi ikisema vituo vitano vya TV vyatozwa milioni 60. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa kwanza gazeti hili. Habari nyingine ikisema Babu Seya na wanaye watinga Ikulu, habari ikiandikwa katika ukurasa wa tatu kwa kirefu na inaambatana na habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akiomba dua na mwanamuziki Nguza Viking wa pili hapa anaonekana kushoto, na watoto wa mwanamuziki huyo Johnson Nguza, Papii Kocha wa pili kulia, na Francis Nguza kushoto hapa anaonekana na Nguza Mbangu walipofika Ikulu Dar es Salaam jana kumshukuru rais kwa kutoa msamaha kwa kifungo cha maisha. Hili ni gazeti la Habari Leo likipamba katika ukurasa huu wa kwanza na habari picha hiyo ikimhusisha Rais John Pombe Magufuli na Babu Seya na wanaye. Kamati mbili kuhakiki magari yaliyokwama bandarini ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Mkutano mkuu wa FIFA kufanyika Dar es Salaam ni habari njema hiyo ikitoka katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Wanne watiwa mbaroni wizi wa mtandaoni ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Niliweke pembeni kwa upande wa habari zake za kurasa za mbele. Basi nilikamate gazeti hili la Mwananchi ambapo katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema Babu Seya Papii Kocha waula tena, na kuna habari nyingine ikisema polisi wahusisha mazingira ya kutoweka Azory Gwanda na ugumu wa kupatikana. Ni habari ikiandikwa kutoka huko Rufiji. Maofisa TRA wa mhoji Askofu Kakobe kwa saa 6. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Wanaoteka watu wanapata kiburi, watafanya mazoea ni habari nyingine hii, natumai itakuwa ni makala ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mwananchi. Sugu ahojiwa polisi kwa maneno ya uchochezi ni habari nyingine. Lakini nyingine ikisema pacha walioungana wahamishiwa Dar es Salaam kwa matibabu ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Niliweke pembeni. Alikamata gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza, Babu Seya Papii Kocha asante Rais Magufuli, wamshukuru rais kuwarudisha uraiani, wasema sasa hapa kazi tu, wajipanga kurudi kimuziki. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Kama ilivyo magazeti mengine, kuna habari picha ikizungumzia habari hiyo. Wazazi kuunda kamati ya kufuatilia maadili ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Madudu zaidi magari 53 ya polisi, habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema CCM ni zaidi ya chama, asema Mangula. Hili ni gazeti la Uhuru, niliweke pembeni. Nikamate gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema undani walichokiteta JPM Babu Seya Ikulu ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza. Pia walikuwamo Papii Kocha, Nguza Mbangu na dash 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 ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huo wa kwanza. Klaus wastukia jambo sakata Masudi Kipanya ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa kwanza. Wafungwa maisha kwa kuchoma kanisa ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mambo manne yamleta rais FIFA ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa kwanza. Polisi waibua madudu aliyewaletea magari ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Nileke pembeni likamate gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikizungumzia Tundu Lissu na nyingine ikisema mbunge asema mkopo wangu hauwahusu, ni yule aliyeacha ubunge benki kuwafilisi kwa mikopo. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, inazungumza nini zaidi na ni mbunge gani huyo? Unaweza kulipata gazeti hili la Raia Mwema. Mzee Mchauru huyu ndiye mwenye siri Ya makinikia ya dhahabu. Sasa sijui ni mzee gani huyu na ana siri gani? Ni gazeti hili la Raia Mwema likipamba katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mtanzania kuna habari ikisema walichoteta Magufuli Babu Seya Ikulu, na habari hii ikipamba na habari picha nyingine ikisema mwanamume asiyeshiriki tendo la ndoa hatarini kupata tezi dume. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Mtanzania. Klaus kuzungumzia kukamatwa kwa Masudi Kipanya, ni mchora katuni huyu ambaye inasemekana kwamba alipotea kwa saa kadhaa hiyo juzi. Basi Klaus unaweza kutoa na kufafanua tukio hili lina ukweli kiasi gani. Museveni asaini sheria kukaa madarakani hadi mwaka 2031. Gazeti hili la Mtanzania nileke pembeni, nikamate gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, TPA imeshindikana, yani wanaeleza mamlaka ya bandari Tanzania kwamba haina sasa kikwazo chochote kuweza kufikia mafanikio yake, na inazungumziwa habari hii kwa kirefu katika ukurasa za ndani za gazeti hili la Daily News. Na habari nyingine nikizungumzia sakata la magari ya polisi ambapo waziri ametaka kufanyika uchunguzi kuhusiana na magari hayo. Hili ni gazeti la Daily News. Na habari nyingine ikisema muombeni Mungu na mchape kazi, Rais Magufuli awaambia Babu Seya na wanaye. Ni habari katika ukurasa wa kwanza gazeti la Daily News. Kwa upande wa ukurasa wa kwanza gazeti la The Citizen, katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari ikiongoza ikisema bidhaa zinazosafirishwa kutoka Kenya kuingia Tanzania zapungua kwa asilimia 18.9. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Citizen. Katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kuna habari ikizungumza serikali ya amuru kufanyika uchunguzi kuhusiana na magari ya polisi. Habari hiyo ikiandikwa vile vile katika ukurasa huu wa kwanza. Na nyingine ikitoka hapa jijini Dar es Salaam ikisema WHO yasema huenda ikatangaza michezo ya video kuwa ni moja katika sababu za kupata magonjwa ya akili. Hii ni WHO, ni shirika la afya duniani. Kwa hiyo linazungumzia kuhusiana na matumizi ya game hasa kwa maarufu kwa jina hilo, au michezo ya video ambayo watoto mbalimbali, ukizunguka katika miji mbalimbali utakuta watoto wanacheza game hizi za kwenye video. Wanasema zinaweza kusababisha magonjwa ya akili. Hii ni WHO ikizungumza katika ukurasa huu wa kwanza. Katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la The Guardian nikimaliza nalo kwa upande wa habari za kitaifa, na katika ukurasa za kwanza za magazeti haya, gazeti hili likizungumzia waziri huyu wa mambo ya ndani ya nchi Masauni akisema, akitoa amri kwamba kufanyika uchunguzi wa magari yale ya polisi yaliyogharimu shilingi bilioni 66.2. Ili ni gazeti na habari ambayo imepamba katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la The Guardian. Na habari nyingine ni kuhusiana na televisheni zimepigwa faini ya shilingi bilioni 60 kwa kutangaza habari ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuhusiana na uchaguzi wa madiwani. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian. Na vile vile kuna habari ikisema wanafunzi elimu ya juu waitaka serikali kuingilia kati masuala ya mikopo hayo. Na katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian kuna habari ikisema Tanzania UNDP kuungana pamoja kufanya utafiti kuhusiana na masuala ya tembo. Ni habari au uwindaji haramu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian. Linatuhitimishia kwa upande wa habari za kitaifa zilizoandikwa katika kurasa za kwanza na kurasa za kwanza hizo za magazeti tumehitimisha nalo. Sasa tunakwenda kwenye upande wa habari za michezo na burudani katika kurasa za mwisho za magazeti haya zinaandikwa katika vichwa mbalimbali, ambapo kwa upande wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa mwisho kabisa kuna habari ikisema Simba yamewakuta Zanzibar. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho kabisa ikiambatana na habari picha ikionyesha mchezaji wa Simba John Bocco Adebayo akikokota mpira wakati wa mchezo wa Kombe la Mapinduzi uliofanyika jana kwenye uwanja wa Amani mjini Zanzibar dhidi ya Mwenge ya Pemba. Timu hizo zilifungana bao moja Kwa moja. Mashabiki Yanga waomba radhi ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Salah anukie uchezaji bora Afrika, Shein ataka viingilio vipunguzwe ni habari hii ikizungumzia michuano ya Mapinduzi inayoendelea huko visiwani Zanzibar. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi kuna habari ikisema serikali ya washa moto vyama vya michezo, Simba ya banwa Mapinduzi Cup, Tanzania mwenyeji mkutano wa FIFA ni habari njema hii kwa upande wa sekta ya michezo. Niliweke pembeni gazeti la Mwananchi na sasa nikamate gazeti la Uhuru kwa upande wa habari zake za michezo. Kuna habari ikisema Simba yashindwa kuzima mwenge, mamia wa mzika Limonga. Ni habari ikisema mamia wa waombelezaji jana walijitokeza kumzika aliyekuwa mtangazaji maarufu wa redio Uhuru FM na mwanahabari mkongwe nchini Justin Limonga ambaye alizikwa katika makaburi ya Saku yaliyopo Mbagala hapa jijini Dar es Salaam, na ikionekana habari picha hapa ikimwonyesha waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiweka shada la maua katika kaburi la aliyekuwa mtangazaji huyo wa Uhuru FM Limonga, Justin Limonga aliyezikwa katika makaburi ya Saku huko Mbagala hapa jijini Dar es Salaam. TFF wenyeji mkutano wa FIFA ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru. Nikamate gazeti la Nipashe kwa upande wake habari za michezo ikisema mambo manne yamleta rasmi rais FIFA kutua rasmi nchini mwezi ujao, usajili pia kujadiliwa kufuatia dash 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 dash. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Nipashe. Simba ya bano Mapinduzi Cup, Guardiola asema rekodi Arsenal itadumu EPL. Ni habari ikiandikwa kwa upande wa habari zile za michezo za kimataifa, na kunaonekana habari picha ikimuonyesha kiungo wa Everton Nikola Vlasic akijaribu kumdhibiti Paul Pogba wa Manchester United katika mechi ya ligi kuu England iliyopigwa katika uwanja wa Goodison Park juzi usiku, na United ilishinda kwa mabao 2-0. Katika upande wa gazeti la Raia Mwema kwa upande wa habari zake za michezo, hivi tulimlaumu Mwinyi Haji kwa Mo Salah? Ni swali likiulizwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Raia Mwema. Raia Mwema kifungoni, wadau wanena haya. Ni gazeti hili la Raia Mwema likiandikwa katika ukurasa wake wa mwisho, rekodi ya Robert Mugabe ilivyojiandika barani Afrika, ikipamba na habari picha ikimuonyesha nguli huyo mwanasiasa barani Afrika. Kwa upande wa gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mwisho gazeti hili kuna habari ikisema Simba ya gonga mwamba Mapinduzi. Ni mechi hiyo jana ikishuhudia Mwenge ikitoka sare ya bao 1-1. TFF mwenyeji mkutano mkuu wa FIFA ni habari njema hii, na nyingine ikisema Ali Kiba atikisa Kigali huko nchini Rwanda. Hili ni gazeti la Mtanzania likihitimisha kwa upande wa habari za michezo na burudani kwa upande wa magazeti yaliyotufikia hapa studio za NEC TV. Basi kufikia hapa mimi niseme sina la ziada. Naitwa Hussein Makame, tukutane tena kwenye kipindi kingine cha magazetini leo. Kwa heri.